Mimi kama mimi ni mkazi wa Kigoma, sehemu moja na kuita Ilagala, na kule ndo nyumbani nilikozaliwa.
Naam.
Nimezaliwa sehemu moja inaitwa kwa Kizega, lakini ilifikia hatua tukawa tumehamia sehemu moja na kuita Ilagala.
Eh.
Kule ndo nimekulia, ndo nimesoma shule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, shule ya msingi Kabeba.
Eh. Kabeba hiyo.
Inaitwa shule ya msingi.
Eh. Kabeba. Naam.
Mimi nimetoka kule baada ya kumaliza shule ya msingi Kabeba, kwa sababu shule nimeanza 2001 na nikamaliza shule 2007.
Eh. Eh.
Umri wangu ni mdogo sana, japokuwa naonekana kama mzee kulingana na mwili na maisha yalivyo magumu, lakini yote ni maisha tu.
Eh. Eh.
Umri wangu mimi kiwastani nimezaliwa 91 mpaka sasa na miaka kama 23 au na kitu kama na tatu.
Eh. Eh. Eh.
Kwa mimi sio mzee sana kulingana na mwili jinsi ulivyo, hapana, ni kawaida tu.
Eh.
Sema tu maisha magumu ndio maana unaniona hivi.
Eh. Eh.
Basi mimi ni mkazi wa Kigoma, Kigoma vijijini. Kigoma vijijini kule yupo mama yangu, mama yangu alionizaa mimi.
Mm.
Mama yangu mimi anaitwa Salma.
Salma nani?
Anaitwa Salma Damiano kwa sababu mama yangu mimi alikuwa ni Mkristo.
Damian. Ah.
Sasa alivyoolewa na baba yangu mimi akasilimu, akawa Muislamu.
Eh. Akawa Muislamu.
Sasa jina lake la kusilimu mimi ndo nalifahamu, anaitwa Salma.
Aha.
Anaitwa Salma Damiano, yani baba yake yeye anaitwa Damiano, na upande wa mama wote ni karibia Wakristo, tena Roman Catholic.
Mm. Naam. Eh. Ah.
Naam.
Eh.
Sasa mimi kama mimi bwana, baada ya kumaliza shule 2007 hiyo, baba yangu mimi aliachana na mama yangu, walitengana.
Eh. Eh.
Mama yangu akawa anaishi na mwanamume mwingine na baba pia akawa mwanamke mwingine, lakini yeye kidogo akawa yupo vizuri, akawa amejenga mjini Kigoma mjini, sehemu moja wanakuitwa Mwanga Mlole.
Eh, ila kabla hujaenda huko katika kusoma kwako shule pale katika masomo labda ulikuwa inakuwaje katika kushindana katika masomo? Tunajua kuna mshindi wa kwanza, kuna wa mwisho, kuna kumi bora. Wewe katika nafasi hizo ulikuwa unajitahidi katika nafasi gani katika mazingira ya shule kama hivyo?
Kwanza nikianza shule kama shule, shule nichukulia kama nimeanza 99, lakini tu kulingana na mazingira na nini na nini ndio nikajikuta nimeanzia, yani nilikuwa nasoma mara narudi, au sio?
Eh. Eh. Eh.
Nikajikuta mpaka 2001 ndio naingia darasa la kwanza rasmi, au sio bwana?
Naam. Naam.
Sasa mimi kama mimi, moja kabisa katika mazingira ya kusoma shule, nilikuwa naishi na blaza wangu ambao ni kaka yangu.
Eh.